From MOPA. I think
Wagombeaji wenyekiti wa soka nchini walizika katika kaburi la sahau tofauti zao na kukubali kukutana ana kwa ana katika mjadala wa umma kuhusiana na sera zao. Mwenyekiti wa KFF Sam Nyamweya alikuwa na wakati mgumu alipoulizwa sababu zake za kutaka kuwania uongozi wa soka nchini, ilhali malumbano kati yake na Mohamed Hatimi huenda alichangia kudorora kwa viwango vya soka nchini.
I have never been a substantive chairman of the federation. I was a secretary general. Now, when I was supposed to take over as a chairman, they incorporated a private company run by three people, which is called Football Kenya Limited. So I have never been given a real opportunity.
Je, ikawaje Gor Mahia ilishindwa na Congo United lakini bado ikafuzu katika mkondo mwingine wa kombe la FKL? Bwana Rachier tutaka kujua.
Can I go and find out what exactly happened and how come that this decision has been arrived at?
Aidha, washikadau walitaka kujua ni kwa nini mwanzilishi wa Extreme Sports Hussein Mohamed akaamua kutilia maanani dimba la Super 8 badala ya kuboresha miundo misingi ya ligi kuu na timu ya taifa.
I was caught on an offside because I wanted to come to football to help youth. But unfortunately, I found myself in a different camp.
Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya uchaguzi wa soka nchini aliahidi umma kwamba uchaguzi wa soka utakuwa licha ya madai kwamba huenda kuna sintofahamu na bodi ya uchaguzi nchini.
We agreed on a process, and that process was that we would have to get the voters register first before we engage them in the election.
Bodi hii ya uchaguzi wa soka nchini inatarajiwa kutaja rasmi wagombeaji wa uchaguzi huu baada ya mamlaka ya ushuru kusema kwamba ni wagombeaji 9 pekee wa nyadhifa mbalimbali ambao walipita mtihani wa kulipa ushuru. Hassan Juma, KTN Michezo.